Kwa hiyo ni teknolojia ambayo kwa kiasi kubwa imekuja kusaidia sana kwenye swala la masuala ya usajili.
Ndio teknolojia.
Simba wao waliwapeleka Coastal Union kuhusiana na issue ya Lawi.
Ndio.
Na wenyewe wamepeleka.
Lakini na wenyewe wamepelekwa Coastal Union, wapelekwa na KMC.
Yani Simba waliwapeleka Coastal Union, lakini wenyewe nao pia wamepelekwa kuhusiana na KMC.
Yaani wanapata kujitazama Simba. Yaani haiwezekani kila siku ikawa wewe tu. Unajua hata kama kweli labda wachezaji labda ndo wana shida labda au timu ambazo wachezaji wanatoka wanaenda Simba ndo zina shida. Lakini haiwezekani ikawa Simba peke yao wanahusishwa kwenye wachezaji watatu kwenye dirisha moja. Wachezaji wote hao timu zao zinasema zina mkataba na hao wachezaji.
Ndio.
Yaani unajua ni kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini useme kwamba pengine Simba hawana kitu cha kujitafakari kwenye hilo swala.
Lakini Lawi alishapokea mzigo, alipokea mzigo Lawi.
Lawi amepokea mzigo.
Yeah.
Sasa baadaye of course ndio akaurudisha.
Timu yake ndio wakarudisha timu yake kwa sababu
Yeah.
Lawi tayari inaonekana yeye na management yake walishafanya mazungumzo, washakubali.
Washakubali. Yeah.
Sasa klabu hadi klabu
Walikubali hadi klabu ilikubali, sema iliweka masharti kwamba fedha hizi ziwekwe ndani ya muda huu.
Muda huu Simba wakachelewa.
Simba wakachelewa ule muda. Kwa hiyo baada ya kuchelewa ule muda na pia ikajadili kutoka nje ya nchi kwamba wanamtaka Lawi, Coast wakasema chukueni mpunga wenu huo nusu mlioweka na kwa sababu mlichelewa, sisi tunaendelea kusikiliza watu wengine ambao wamekuja mezani.
ndio. Bwana we, wana mangushi hawa.
Na hicho ndio kikubwa. Hiyo jeuri.
Kumbe hiyo jeuri ilikuja baada ya kupata ule mzigo wa Ubelgiji.
Yeah, Ubelgiji ule.
Na taarifa nikwambie, taarifa kutoka Belgium zinasema Ubelgiji waliweka 300.
Wamvute Lawi.
Sasa wana mangushi wakaangalia wakasema wao wana wakubwa wao walituwekea hii yao.
Simba walisha 200.
Hii irudishe hii.
Tuachane nao kwanza.
Hii irudishe sisi.
Hii imekuja na cha
Yaani
Hii imekuja na cha juu kabisa hii.
juu hii.
Alafu pia hata mshahara wake nimeona ni mnono wa kule.
inawezekana kwa kule utakuwa mnono sana. Yeah. Na ndio maana hata mchezaji
Tunarudi hapo hapo.
Wasafi FM. Sheria inaruhusu kuchelewesha
Yaani mwanasheria wa Simba alinukuu kanuni za FIFA kuchelewesha malipo ni mwezi mzima na ongezeko la grace period ya siku 10.
Siku 10. Kwa mwezi mzima na siku 10, siku 40.
Manake na siku 40 manake, ndio maana akaipiga hapa 30 jumlisha 10 manake ni 40. Sawa.
Kwa hiyo Simba walivuka wakuvuka, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji itatoa majibu.
Na hadhi ya wachezaji itatoa majibu. Sisi tusio watu wa kuhukumu. Na Musa Mikuroti wa Viwege Pugu anasema wanayanga, hata safina ya Musa iliyumba, ile safari iliendelea. Sijui anamaanisha nini? Umejua?
Maanisha labda Magoma aliyopigwa na mzee Magoma yameyumbisha, lakini safari na
Magoma, lakini safari inaendelea. Huku Magoma amemwacha akiwa Magomeni Makuti ametulia. Kaka Kitenge, umeona timu ya Magoma leo ni hatari. Yanga bingwa by Sunday wa wanyama, lakini Alawe Magomeni kila la heri Yanga yangu na maandalizi ya pre season, ameandika hivyo. Saleh Hassan Kawambo wa Ilala, heri nyingi kwa Simba kwa maandalizi ya ligi kuu na michuano ya kimataifa huko nchini Misri. Ubaya Ubwela anasema tunasubiri kwa hamu jezi za Ubaya Ubwela.
Ubwela.
Na nimezungumza na Sunderland kupitia Sunderland mwenyewe ananiambia kwamba maandalizi yao kuelekea uzinduzi wa jezi za mnyama, maanake Sunderland ndio mdhamini wa jezi wa Simba.
Ndio.
Anasema maandalizi yanakwenda vizuri na wana Simba wategemee uzi wa mnyama Ubwela.
Wa ubaya ubwela.
Kama jana mwenyewe Magoma mwenyewe kaambiwa atamke Ubaya Ubwela akausema, basi manake ni nini tena kitakuwa kizuizi?
ubaya ubwela.
Magoma mwenyewe kakubali Ubaya Ubwela.
Ubwela.
Tena alikuwa anajitengeneza babu
Magoma.
sema vizuri bwana Magoma. Kwa hiyo Ubwela.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo Sunderland the only one amenihakikishia kabisa uzi wa safari hii hakika utakuwa Ubaya Ubwela.
Na mimi siwezi kuchelea kumpongeza Sunderland kwenye namna ambayo ametoa hivi vitu mapema, kwa sababu wale ambao wanafanya biashara wameambiwa wapeleke oda, manake mzigo utakuwepo.
Ndio. Ndio.
Lakini kipindi cha nyuma tumeona ucheleweshaji.
Wakati ule ndio.
Kwa hiyo kama
Wakati ule kabla Sunderland hajaingia.
Ya kabisa kabisa.
ingia, yes.
Sunderland kusema kweli lazima tumsifu huyu mwekezaji wa jezi wa Simba, Sunderland anafanya kazi kubwa na ya nzuri na ya kisasa.
Sifu, yes. Kubwa, yes. Ndio.
Maana Simba hapa katikati unajua alikuwa anazidiwa sana na Young Africans.
Na Young Africans.
Africans kwenye
Yes, kuna wakati fulani ilifika mpaka Simba siku yao uzi Hamna.
Hamna.
Kuna msimu Simba Day ndio siku hiyo hiyo.
Simba Day.
Siku hiyo
Uzi
Watu wanatakiwa waende wakanunue.
uzi. Hebu angalia hivyo kwa miaka yako.
Foleni ikawa kubwa sana.
kukawa kuna foleni kwenye maduka ya kununulia, lakini kama amejitahidi analeta mapema ni jambo zuri kibiashara kitimu, na tunaweza tukawa tunasogea sasa, kwa sababu ili mpira uwe mpira lazima maeneo ya kibiashara pia na yenyewe yasimame.
So Na ndio. Kwa sababu mpira unachezwa uwanjani na timu pia lazima itengeneze pesa.
Jan?
Na pesa timu inatengeneza kupitia uzi wao.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio
Na pesa wanazozipata ndio zinawezesha kusajili wachezaji wa ubaya ubwela.
ubwela ndio hao kina Awesu mnawaona. Uelewa?
Ndio.
Hii ni Sport Court ya Wasafi FM na tunaweza kwenda kuchangamka na Wasafi Jogging. Una taarifa nao leo?
Yes, wapo hapo, lakini kabla tujaenda kwa Wasafi, nafikiri timu yetu ya taifa ya wanawake.
Kabla ya kwenda kwao,